Ukisikia Greek philosophy, nani anakuja kichwani? Plato, Socrates, Aristotle, the big three. Lakini Greek philosophy yenyewe haikuanzia kwa Socrates. Hata kabla Socrates, ma Greek philosophers walikuwepo na philosophy ilikuwepo, sababu philosophy ni eternal. Philosophy ipo kabla milima haijazaliwa. Leo nitaenda kumwongelea mwanafalsafa mmoja wa Kigiriki ambaye alikuwepo kabla ya Socrates. Mwanafalsafa huyo si mwingine, namwongelea Thales of Miletus. Thales of Miletus. Thales of Miletus yupo katika moja wa watu wanaitwa the Seven Wise Men of Greece. Seven Wise Men of Greece. Yeah. Ehe, kitu kingine. Thales of Miletus alikuwa pia tunamuita mwana hisabati. Alikuwa ni mtaalamu wa geometry. Unaona? Hapo pia nisisitize kitu kimoja kwamba zamani philosophy na science vilikuwa vime overlap. Sio kama siku hizi ambao tunaweza kutenganisha kwamba huyu ni mwanafalsafa, huyu ni mwanasayansi. Zamani wote walikuwa ni kama wapo kwenye kundi moja la science, wapo katika kundi moja la philosophy. Tunaweza kusema kwamba philosophy will give birth to science, na ndio maana tunapoongelea Greek philosophers tutaongelea pia watu kama kina Archimedes, ambao ni great scientist, lakini pia Aristotle na filosofi wake wote ni muhimu kujua kwamba amecontribute sana katika hii modern science. Thales of Miletus ana nickname nyingine wanamwitaga the first Greek philosopher. Kwa nini wanamuita? Kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni kwamba Thales aliishi miaka 600 kabla ya Kristo, ambapo Socrates aliishi miaka 400 kabla ya Kristo. Thales wanamuita the first Greek philosopher kwa sababu Thales ni moja kati ya watu wa kwanza kabisa maarufu, watu wa kwanza kabisa tunaowajua kuanza kuchallenge zile imani za msingi za Wagiriki. Wagiriki ambao walikuwa wanaamini kwamba kila kitu kina influence ya miungu. Radi ikipiga basi ni Zeus anataka kuongea kitu fulani. Tetemeko ardhi likitokea na Apollo kakasirika. Ikija tsunami, ikija shida baharini, basi Poseidon kakasirika na vitu kama hivyo, kujaribu kuelezea phenomena za ulimwengu kwa idea ya miungu kwamba hata ulimwengu jinsi kuumbwa uliumbwa na miungu, sijui Gaia pamoja na Uranus na Eros walifanya nini, ikatokea ulimwengu. Kama nilivyokuambia kwamba zamani science na philosophy vilikuwa ni kitu kimoja, baadaye baada ya kuja kudevelop zinakuja kutengana. Ni kama tulivyokuwa zamani wadogo, tunaanza kujifunza yote inakuwa ni science, ila baadaye inavyokuja kudevelop zinakuja kutengana. Kunakuwa kuna physics, kuna chemistry na kuna biology, na hivyo hivyo I mean, science pamoja na philosophy pamoja na theology tuseme, hizi zote ni kama zinaweza zikaonekana kama vitu ambavyo vinapingana na vitu ni tofauti, ila ni vitu ambavyo vimechangia kwa kukua kwa kitu chenzake, na fundamentally hivi vitu vyote tukirudi ndani kabisa, mwanzoni kabisa, the point hii yote inatokea kwenye kitu kimoja, ni kitu kimoja tukirudi nyuma zaidi. Na Thales katika harakati zake za kutafuta ukweli kuhusiana na chimbuko la maisha na alivyokuwa anaelezea cosmos, alikuja katika conclusion iliyomfanya awe famous. Thales alikuja kwenye conclusion kwamba all is water. Yeah. Alireduce kwamba tukirudi nyuma kabisa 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 ya creation, hivyo hivi vyote tunavyoviona it is all water fundamentally, unaona, ila baadaye water inakuja inakuwa complicated. Water ikivaporize inakuwa air, ikicondense inakuwa solid, ila at the fundamental basic everything is water, all is water.
Hii idea ya kureduce kila kitu kwenye one thing inaitwa single material substratum. Unaona, ni kama nilivyokuambia kwamba mwisho siku tukija kuangalia science na philosophy vyote ni kitu kimoja, na mwisho siku tukija kuangalia bios labda physics na chemistry zote ni kitu kimoja, na mwisho siku Thales alivyokuja kuangalia akaona kwamba hivi vitu vyote ni kitu kimoja, water, maji. Ndio maana 75% ya mwili wa binadamu ni maji, asilimia 71, sijui wanasema 75 ya dunia ni maji. Kwa kusema hivyo, pia Thales ni pioneers wa ile theory kwamba viumbe hai vyote tumeevolve kutoka kwenye maji. Theory ambayo ilikuja kugain momentum sana baadaye baada ya kuja kina Charles Darwin na kufuatilia evolution, ambapo pia kitu kingine cha ajabu ni kwamba hii theory ya Thales ina mizizi yake pia katika maandiko matakatifu. Biblia inasema kwamba mwanzoni kabisa kabla ya uumbaji, roho ya Bwana ilitulia katika vilindi vya maji. Kwa hiyo labda Thales yupo sahihi, alikuwa yupo sahihi kwamba everything is water, ila kama alikuwa sahihi au hakuwa sahihi, hiyo ndo legacy yake kubwa. Thales, the first Greek philosopher, one of the seven wise men of Greece. Na kwa kumwenzi Thales, tuendelee kunywa maji jamani, maji ni muhimu, maji ni uhai. Until next time.